Amma idha samat alqada, ama atakapokuwa yeye anafunga saumu ya kulipa, fala yushtaratu idhni, haisharitiwi kwamba ni lazima apate idhni kwa mme wake. Kama atafunga kama atakuwa hakufunga labda siku mbili katika Ramadhani au tatu, akaamua kuzifunga zile, sio mpaka kwa ruhusa ya mme wake. Liannahu wajibun alaiha aslan, kwa kuwa saumu hiyo ni wajibu kwake kiasili. Dhahiri eh? Wa amma idha kana ghaiban, na ama atakapokuwa mme wake hayupo, yuko safarini au sehemu yoyote, siku tatu siku nne, hayuko naye mke wake, falaha saumu bighairi idhni, inamsuhikia yeye kufunga bila ruhusa ya mme wake. Mme wake hayupo, kasafiri. Lianna alwajiba alaiha, kwa kuwa ule wajibu ambao aliokuwa nao kwake, lahu, kwa mme wake, minal istimta, ambao wakulewazika naye wakustareheke naye, munadimun huna lighiyaba, hapa umekosekana kwa sababu ya kutokuwepo mme wake. Kwa hiyo kama ni hivyo basi ni ruhusa kwake afunge hata kama bila idhini ya mme wake. Waqad nassa alhadithu ala hadha fi qawli, na kwa hakika hadithi imezungumza kama ushahidi, imetoka imezungumza kama ushahidi dhahire. Waqad nassa alhaditha, na kwa hakika bila shaka ametoa ushahidi ala hadha fi qawli, juu ya jambo hili kwa tamko lake aliposema wazaujuha shahide, na mme wake hali ya kuwa yupo. Asifunge mwanamke na hali ya kuwa mme wake yupo. Dhahire.